Nimeona kuna mtu mmoja nimemsikia kwenye vyombo vya habari anasema huyu Ally huyu anawadanganya wana Yanga huyu. Aliwaambia kuna surprise kwenye Yanga Day alafu haikutokea. Nimemsikia mtu fulani ameongea hilo jambo. Akaniambia niwe makini. Ndugu zanguni, tukio ambalo tulitaka tulifanye sisi kwenye Yanga Day, tukio tulitaka tulifanye siku ile ni kumshusha pale Selemani Mwalimu ile siku ya Jumapili pale uwanja wa Uhuru. Bahati mbaya tu, bahati mbaya, ndege yake ilikuwa inaingia usiku. Yaani tulipambana kwelikweli, ndege yake iwai, hata ule utambulisho uchelewe kidogo. Bahati mbaya kwelikweli, ndege yake inaingia usiku. Na tena usiku ndo tena yeye wakaenda wakamuinda pale airport, twende Zanzibar nini, ndo kama hivyo. Lakini tulitaka yule macho kwenye screen Jumamosi, macho kwenye pitch Jumapili. Ndio ilikuwa akili yetu hiyo. Yaani ndio ilikuwa mpango wetu huo. Yaani ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Ndio mimi nilikuwa natamba muda wote. Au mlikuwa mnioni natabana kuna mtu anafanya mazoezi sehemu wa kwetu, nilikuwa na confidence 100%. Yaani kama kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni hawa viongozi wa Yanga kunipa kipaumbele kwenye taarifa. Mimi sio msemaji wa kuchukua taarifa Instagram. Mimi ni msemaji ambaye mifumo ya taarifa naipata sahihi. Kwa ile tukio tulilidhamiria kweli kweli yani. Na tulikuwa tunajua kama Jumamosi itakuwa macho kwenye screen video, alafu Jumapili macho kwenye pitch. Tulikuwa tunajua kabisa. Sema ndio hivyo, tukapambana kweli yani, lakini akawa amechelewa. Aliingia usiku nafikiri kama saa 5 hivi. Ndege ile iliondoka, palikuwa pana delay kule. Kwa hiyo delay ikia tukapambana, ndege nyingine ashuke Kenya, Kenya Hawaii, tukashindwa. Na ndio maana siku ile tukaondoka pale, mimi mwenyewe iliniuma sana. Kwa sababu nitaka yani ile ta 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 ta, alafu mimi ndo sasa nyinyi hamjui. Yule mimi ndo nilikuwa naingia naye yule. Yaani mimi na naweza si utambulisho wali kama utakuwaje, si wataingiaje? Mimi nilikuwa nataka niingie na mwalimu pale. Mwalimu hapa, mimi hapa, beautiful ladies nyuma huko. Naingia pale. Ana bahati hawa. Yaani mimi nilikuwa naingia naye, alafu nilikuwa neno langu ndo hilo hilo tu. Macho kwenye screen, basi naingia. Huku nyuma ni muziki. Yaani unajua ule muziki niliwapanga wale wadada wale. Wapige muziki fulani hivi, kama tuliingia na muziki wa Despacito. Lakini mimi niliandaa muziki fulani kama wa msiba hivi. Yaani ukipigwa ambapo kwenye TV, yaani kama wewe unaanguka unapotea. Nilikuwa nini? Nilikuwa nimepanga ubaya fulani hivi niufanye siku ile. Mungu na mipango yake, Allahu yaalam, anajua zaidi. Ikashindikana. Lakini nikamwomba engineer, kwa kuwa tumeshinda hapa, tumeshindwa kumleta hapa leo, hawa tuwaamshe saa 12 na bunduki asubuhi. Akanambia kweli? Nikamwambia kweli, 12 asubuhi tuwaamshe hawa. Ujue tuna package hii, sikuwaambie waandishi. Tuna documentary maalum tutakuja kuiuza ya uhamisho wa Selemani Mwalimu mpaka tumemtambulisha, mpaka tulivyoenda kuvamia kambi, tutakuja kuwaonyesha hiyo documentary. Watu walikuwa wanakoroma, ndugu zanguni, msisikie. Sisi tunapita nyuma ta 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 ta, yani kama movie. Kama movie hivi. Tunayo documentary kali, tutakuja kuiachia. Subirini tu. Kali, yani nilikuwepo mwenyewe nasimamia hivi. Kuna mtu mmoja Sudani alirekodi ile video, naona ameipost ile, nimerekodi kwamba saa 9 usiku saa hizi. Tumeanza ule mchoro saa 3:20, niko zangu Zanzibar. Namuuliza umeshakula usiku? Ananiambia wamenilisha tambi hawa. Kaambia amekwisha tambi safi. Sasa relax. Nakuja hapo kama Rambo. Kuja kuwavuruga hapo kama Rambo. Basi nasogea hivi nasikia tu, yaani hawa watu wanaolinda timu hawa.
Mtu anakoroma hivi. Kuna hiyo nitakuja kuiachia hiyo. Na tutaiuza ghali kweli kweli. Hamtaiona YouTube hiyo. Hiyo Netflix. Tutaiachia kule wana Yanga wakaicheki pap. Umafia Selemani Mwalimu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Zanzibar tena. Tutakuja kuiachia hiyo. Lakini tulitamani siku ile, yani mimi ndo plani yangu nilikuwa nimeipanga Jumapili ashuke pale Sele. Sasa sijui, afu sijui ikawaje. Ikatengenezwa story pale, oh Yanga kuna mchezaji amemkosa. Yaani kweli ndugu zanguni, kweli kabisa, kweli, yani kweli kabisa. GSM hataki kusajili mchezaji Afrika hii amkose. Kweli kabisa. Yaani aamue namtaka mtu fulani amkose. Kesho mtaona nyinyi pale KMC. Najua mawazo yenu yote yalipo na wahakikishia sio huyo. Yaani nina 100% nina uhakika. Najua wote mnachokiwaza hapo. Nataka niwaambie nilikuwa nimekaa kwenye hichi kiti. Kesho mtashtuka nyinyi wote nyinyi. Kesho mtashtuka. Na kama kuna watu dhaifu dhaifu kesho wataenda kudai michango yao. Subirini. Subirini tu kesho ipakuche. Bonge moja la tukio, bonge moja la player. Tutamuingiza pale. Tena subira. Masuala maisha.
Huyo hakuwa na documentary yake.
Documentary maalum ni ya Selemani Mwalimu. Na tutaiuza hela nyingi kwa sababu ilibaki kidogo ni tubolewe na machuma, unajua na kambi zile kurukaruka nini machuma nini. Na alama hapa sasa ilikuwa wapi? Na kovu hapa. Sinyenge sinyenge waya nini kuchunwa. Katika kupambana, kupambania Yanga yani tupate vitu.
Sikia mlinzi hana kazi.
Na wasikia pale mpaka mwishoni. Boss. Milango yote imefungwa. Kila kitu kiko sawa, wamelala. Wamelala, wamelala wewe. Tap nikaruka. Tap. Kwenye gari ndege. Asubuhi. Na mtu anaamka asubuhi hivi. Hivi unajua siku ile kuna mtu jua alirefresh page ya Yanga ujue. Akatoka, akaingia tena, akarefresh. Aamini. Baada ya pale akaenda kwenye chumba kile. Sele. We Sele. Sele. Sele kimya. Kimya mpaka leo chumba kijafunguliwa kile. Sele. Kwa hiyo kesho ndugu zangu njooni KMC kwa shilingi 2000 inshallah. Tunakwenda kushusha mchezaji mkubwa barani Afrika, mchezaji wa daraja A, mchezaji ambaye kila mwana Yanga akimuona kesho nafsi yake itasuhuzika, itakuwa na amani na furaha na kuamini sasa Yanga tumeenea na tuko tayari kwa ajili ya Champions League. Asanteni kwa muda wenu. Waandishi, kesho mtatumia vitambulisho vyenu vya kazi. Kwa hiyo kama huna kitambulisho cha kazi, katengeneze cha kazi ndio uje nacho. Saa 10 ndio shughuli itaanza. Kwa hiyo unaweza mkaai mapema, lakini saa 10 ndio tutafungua mageti na shughuli iweze kuanza. Ambacho sikipendagi ninapozungumza mchezaji bora barani Afrika, sipendagi sana uanze uzawa au mataifa. Anaweza kuwa mzawa bora, anaweza kuwa kimataifa kuwa bora. Anaweza kuwa hajiwezi mzawa na asijiweza pia wa kimataifa. Kwa hiyo tunaposema ni top player barani Afrika, wewe fikiria watu wako wote. Fikiria watu wako wote. Kuanzia nisiende mbali. Tutawashangaza kesho. Hawa wachezaji wa Yanga sio wachezaji wa tone tone hao. Toa Mungu, toa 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 ulicho nacho. Hamna hao. Sisi hela mfuko wa shati she. Hey. Sisi hatuna wachezaji wa hao wa changia hapa changia hapa. Hakuna Yanga. Tutawashangaza kesho jamani. Tutawashangaza kesho. Mungu atupe uhai. Swali la mwisho kama lipo tumalize. Karibu kiongozi.
Wakati unaelekea kwenye Yanga Day, sema kutakuwa kuna surprise namba 6. Pengine huyu mchezaji
Tena wewe umeuliza swali la msingi kweli rafiki yangu.
surprise yenyewe.
Hivi unajua kuna watu Kangwanda pale New Amaan Complex kuna watu wamtumia message engineer, bana engineer usihangaike tena. Huyu Kangwanda mmoja anawatosha hao.
Lakini GSM akasema hapana, hela zipo kwa ajili ya matumizi. Hela hazifugwi, hela haivundikwi, sio embe hilo. Tafuta kishindo cha mwisho, wana Yanga wafurahi. Na tayari kishindo hicho kimeshapatikana, na nina uhakika kesho wana Yanga duniani kote tunaenda kufurahi. Na sisi ambao tutakuwa KMC kesho tutapata raha mara mbili mara tatu zaidi. Sajili kubwa, sajili ya mwisho, alafu tunakuwa sisi wa kwanza kuishuhudia pale uwanjani. Baada ya hapo tunapata burudani, anatupa zawadi mchezaji wetu, alafu tunaunganika na viongozi wetu kuiangalia timu yetu ikicheza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Burudani iliyoje! Tukio kubwa na la kipekee kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama klabu yetu ya Yanga, kesho tukaisimamishe tena Dar es Salaam. Kwa ambao hamjabahatika kusafiri kwenda Ruangwa Lindi, msemaji wenu pia sijasafiri, rais pia wa timu yenu hajasafiri. Kwa hiyo msijisikie vibaya. Mimi na nyie na rais wetu tutakutana KMC kuliangalia chama letu, lakini tukiukaribisha usajili wetu wa mwisho ambao tumefunga nao. Unajua, ukishafanya sajili kubwa unakuwa huna wasiwasi wa kumtambulisha mbele za watu, unakuwa huna mashaka mashaka, yani huna haja ya kuwa na wasiwasi. Unaita watu alafu unawaambia mwanaume huyo tumefunga naye msimu, mnasemaje? Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, kesho inshallah kuanzia saa 10 matawi yote ya Yanga Vigoma, Tarumbeta, tuwashe magari ambayo yalikuwa yanakwenda Ruangwa, tuyawashe yaje KMC, tupaki kesho pale, tuje kwa wingi, tuje tuenjoy chama letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali naomba mtumie fursa hii, nitapokea maswali yasiyozidi matatu tu, tukaanze maandalizi ya tukio hili kubwa la siku ya kesho. Lakini kabla ya maswali, nitumie pia fursa hii kwa wadhamini mbalimbali ambao wangetamani kushirikiana na klabu yetu kwenye tukio la kesho. Of course ni deadline. Mambo ya usajili haya yanakwenda kwa deadline. Unaweza ukapanga jambo hivi likakamilika, biashara hii imekamilika mchana huu. Maana nimeona story nyingi, sijui Yanga msajili nani, zote ni uongo. Tutawashangaza kesho. Tutawashtua kesho. Nyie andikeni tu huko. Tutawapiga tukio kesho, hamtaamini. Hii sajili imekamilika mchana huu. Mimi simechelewa kuingia hapa. Injinia alikuwa ananiambia tafadhali tusiende kutangaza kabla bado sijakamilisha. Toka juzi naona tu Yanga sio deal done wapi? Yanga sio nani? Kesho mtaumbuka ndugu zanguni. Nyie mafabrizio, kesho tunashusha pale kitu ambacho kimekamilika mchana huu saa 9:13 ndio simu ya engineer imeingia, ananiambia Ali, bismillah, kawatangazie Watanzania. 9:13. Sasa hao wajuzi jana wa kwenu hao mtawatafutia timu. Wa Yanga ambaye tutakwenda kumwanvil kesho, top player, 9:10 ndo hapa ndio imekamilika jambo lake. Kwa hiyo kesho wana Yanga na uhakika 100% tunakwenda kufurahi. Yaani tukimuona tu moyo unakuwa baridi, moyo safi. Yaani unajua ile ni kama mtu una njaa sana, alafu ukarudi nyumbani ukafungua tu mlango wakuta sinia lina ubwabwa mandondo afu kuku juu, moyo unakuwa safi. Ndo kesho hiyo muda wa kumunveil player wetu, ndo kila mwana Yanga atakwenda burudani, yani safi moyo. Kwa hiyo wadhamini ambao wanataka kushirikiana na sisi, picha ya kwanza ya utambulisho itawekwa logo yako. Picha ya kwanza ambayo itapostiwa itaweka logo yako. Video zote za tukio zitakuwa na logo yako, lakini uwanjani pale utaruhusiwa kuja kuweka matangazo yako, lakini pia kule Yanga TV kwenye kila content ambayo itapandishwa tutakuwa na squeeze back ya tangazo la kampuni yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba makampuni na mataasisi mbalimbali, Huu ni usajili mkubwa. Hakuna mileage utakayoipata kwenye mpira kwa siku hizi mbili tatu hapa zaidi ya tukio la kesho ambalo Yanga tunakwenda kulifanya. Tukio litakuwa mubashara Azam TV, waandishi watakuwa wa kutosha pale, na ni mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Kwa hiyo tukio lako, kampuni yako inakwenda kupanda viwango vya ubora. Tafadhali sasa hivi unavyonisikiliza, tuandikie kwenye email yetu ya info@yangasc.africa, info@yangasc.africa. Tuandikie pale kampuni yako, idara yetu ya masoko itakupa bei. We njoo na hela yako yoyote, tutazungumza tutakuweka wapi. Hataki fursa Watanzania pia waikose. Kwa hiyo mataasisi, makampuni yote. Nani Jessica anauza kuku, mwambie aje. Mikate, unauzaga mikate Godi, njoo sasa hivi ofisi za Yanga, naombeni kutangaza mikate yangu yenye utambulisho huu. Unapewa package yako na hela. Unauza nguo, unauza viatu. Wafanyabiashara wako wengi ambao walikuwa wanatamani kujitangaza na Yanga, tafadhali tuandikie sasa hivi info@yangasc.africa. Tuandikie, natamani kampuni yangu ishiriki kwenye utambulisho wa huyu mchezaji. Na jina lake limenikaa mdomoni, hamjanigundua kama nataka nitamke. Hamjanigundua, yani kuna mtu anasema napambana. Shetani shindwa. Makampuni yote nawaomba jamani, info@yangasc.africa, au njoo makao makuu, muda mpaka jioni tupo hapa, au nifate mwenyewe DM. Una namba yangu nipigie ni text, tutakuunganisha na idara yetu ya masoko hapa. Tunataka ile picha ya kwanza, picha ambayo itakuwa viral trending. Sisi kwa mfano utambulisho wa Mawata Player, jumla ya watu waliofuatilia tu kwa numbers ambazo tulizipata, namba sahihi ni watu milioni 12 waliofuatilia. Yaani hakuna taarifa, hakuna platform itaogea watu milioni 12 kufuatilia tukio lako isipokuwa Yanga peke yake. Kwa hiyo ni fursa kubwa, ni fursa ambayo wajasiriamali, wafanyabiashara, makampuni, mataasisi wote, tafadhali, muda ndio huu, tukio linaanza saa 10 kesho. Tuwasiliane info@yangasc.africa. Tuma pale taarifa zako, waambie idara ya masoko, watakujibu na haraka ipasavyo, hataacha mtu. Tunataka ile picha ya utambulisho ikiwezekana, yule mchezaji, matangazo yote chini hapa, kichwa ndio kibakie wazi, chini matangazo tu. Karibuni kwa maswali.